Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qala almuallif rahimahullah, wal mudarajatu fil hadithi ma atat min ba'dhi alfadhi ruwati tasala. Wal mudarajatu, na hadithi ambazo ni zinaitwa mudarajat. Fil hadithi, katika hadithi. Ukisikia hadithi mudraj katika hadithi, ma atat ni zile hadithi zilizokuja min baadhi alfadhi ruwati, zikiwa na baadhi ya matamko ya wapokezi, ittasalat, zimeungana. Yani wal mudarajatu ittasalat min baadhi alfadhi ruwati, na mudarajati ni zile ambazo zimeungana na baadhi ya matamko ya wapokezi. Yani mfano sahaba anasimulia hadithi, labda Mtume amesema inna ummati yud'auna yawma alqiyama ghurran muhajjalina min athari alwudu. Halafu sahaba naye anaongeza pale mbele anasema famani istataa minkum an yutila ghurratahu falyafal. Sasa kwa mtu asiyejua akisoma haya maneno ataona labda yote ni maneno ya Mtume, lakini hapa mbele kuna maneno ni mudraj, yameingizwa, ni maneno ya sahaba. Hadha huwa as-sadis wal ishrun min aqsami al-hadithi al-madhkura fi hadha an-nadhmi wa huwa al-mudraj. Wal hadithu al-mudraj huwa ni ile ambayo huwa ma ni ile ambayo adkhalahu, ameingiza ahadu ruwati, mmoja ya wapokezi, fil hadithi, katika hadithi, biduni bayani, bila kubainisha. Yani ni ile hadithi ambayo mpokezi kuna kitu kaingiza lakini hajabainisha. Walihadha summiya mudaraja, na kwa hili ikaitwa ni mudaraj. Liannahu, kwa sababu udrija fil hadithi, imeingizwa katika hadithi neno duna an yubayyana alhadithu, bila ya kubainishwa hadithi, min hadha almudraj, na hiki kilichoingizwa. Yani yamepachikwa maneno pale halafu yote yakaungwa, yani ukisoma unajua ni maneno mamoja, lakini kumbe sivyo. Falmudraju idhan laysa min kalami nabii, kwa hiyo mudraj, yale maneno yaliyoingizwa si maneno ya Mtume, walakinahu min kalami ruwati, lakini ni maneno ya wapokezi. Wayati bihi rawi, na analeta maneno hayo mpokezi ahyanan, muda mwingine. Kwa nini? Imma tafsiran likalima, ima kufasiri neno katika ile hadithi, au lighairi dhalika min alasbab, au mengine yasiokuwa hayo katika sababu. Wayakunu lidraju ahyanan, na inakuwa idraji muda mwingine, fi awali lhadithi, mwanzo wa hadithi, wa ahyanan yakunu fi wasatihi, na muda mwingine inakuwa katikati ya hadithi, wa ahyanan yakunu fi akhirihi, na muda mwingine inakuwa mwisho wa hadithi. Mithaluhu, mfano awwalul hadithi, idraji kule kuingizwa kwa maneno kukiwa mwanzoni mwa hadithi. Mfano katika hadithi ya Abi Huraira aliposema asbighul wudhu'a, fanyeni vizuri katika udhu, wailul lilaqabi minan nari, adhabu kali kwa mtu ambaye ataacha mabaka katika visigino atapata adhabu ya moto. Falmarfuu huwa qawluhu, maneno ya Mtume ni kauli yake wailul lilaqabi minan nari. Wa amma qawluhu, ama kauli yake asbighul wudhu'a, fahuwa min kalami Abi Huraira, ni maneno ya Abu Huraira. Walladhi yaqra'u alhaditha, na yule atakayesoma hadithi, yadhunnu anna alkulla min kalami nabi, atadhania yote maneno ya Mtume sallam, liannahu lam yubayyin dhalika, kwa sababu mpokezi hakulibainisha hilo. Yeye kazungumza maneno yake kisha pale pale akatolea ushahidi na maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa mithalu lidraji fi wasati alhadithi, na mfano wa idraji katikati ya hadithi, hadithi ya Zuhri an Aisha fi kaifiyati nuzuli alwahyi. Bibi Aisha alikuwa akieleza namna ya kuteremka wahi, yani maanake awwala ma uhiya ila nabii, Mwanzo wa kuteremshwa wahi kwa Mtume. Faqalat, akasema Bibi Aisha, kana nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yatahannathu, akifanya ibada, fi ghari, katika pango Hira, allayali, ya masiku, dhawati aladadi, yenye kuhesabika. Watahannuthu, na tahannuth, ataabudu, ni kufanya ibada. Alhaditha walladhi yasma'u hadha alhaditha, na yule atakayesikia hadithi hii, yadhunnu, atadhania, anna tafsira, kuwa tafsiri inayosema watahannuthu huwa taabudu, atadhania hii tafsiri inatoka kwa Aisha, fi qawlihi, fi qawli watahannuthu ataabud. Walwaqi'u, lakini uhalisia, anna tafsira min az-Zuhri, tafsiri ya atahannuth kuwa ni taabudi, hii tafsiri ni az-Zuhri bin Tabi huyo. Wa huwa alana, lakini sasa hivi mudrajun fil hadithi, imeingizwa katika nini? Katika hadithi. Kwa hii tafsiri imeingizwa katika hadithi biduni bayani minhu, bila ya ubainifu unaotoka kwake, min annahu mudraj, kuwa hadithi ni mudraj. Wa hadha alidraju, na idraji hii, yuradu bihi tafsiru, hukusudiwa tafsiri. Watafsiru huna la budda minhu, na tafsiri hapa hakuna budi patikane tafsiri, kwa maana yake alichokifanya ni sahihi. Lianna alhintha fi lasli, kwa sababu neno hinthi kiasili katika matumizi yake huwa alithmu, ni madhambi, kama qala taala wakanu yusirruna ala alhinthi alazim, na walikuwa wakiendelea katika madhambi makubwa. Wa idha lam yubayyin maana tahannutha, na ikiwa hakubainisha maana ya tahannuth, lashtabaha bilithmi, ingefanana na madhambi. Walakini nabiyu sallallahu alaihi wasallam kana yataabadu, lakini mtume kinachokusudiwa ni kwamba alikuwa akifanya ibada. Wataabudu, na kufasiri kwa kusema kuwa alikuwa akifanya ibada, muzilun, hii inaondosha lilhinthi, ile hinthi, yani ile maana ya neno hinthi, alladhi, ambayo huwa alithmu, ina maana ya madhambi. Kwa hiyo alipofasiri neno taabud, neno tahannuth kwa maana ya taabud, basi tukajua kuwa tahannuth inakusudiwa hapa sio madhambi. Fahuwa min babi, na tafsiri hii ni katika bab tasmiyatu shay'i bididdihi, kukiita kitu kwa kinyume chake. Yani muda mwingine yani jina sio la kitu, lakini kile kitu kikapewa jina la kinyume chake. Mithalu lidraji fi akhiri alhadithi, mfano idraji katika mwisho wa hadithi, hadithu Abi Huraira anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala inna ummati, umma wangu, yudauna yawma alqiyama ghurran, wakiwa na nuru katika nyuso zao, muhajjalina, wakiwa na nuru katika mikono na miguu, min athari lwudhu, kwa sababu ya athari za udhu. Faman istataa minkum, anayeweza miongoni mwenu, an yutila, kurefusha, ghurratahu, nuru yake, wa tahjilahu, falyafal, na afanye. Fahadha alhadithu idha qaratahu, ukiisoma hii hadithi, fa innaka tadhunnu, unadhania, annahu min qauli rasul, labda ni maneno ya mtume aliposema faman istataa. Walakin alwaqi'u, lakini uhalisia, anna aljumlata alakhira, hii sentensi ya mwisho, laisa min kalami nabi, si maneno ya mtume. Wa huwa qawluhu faman istataa minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al. Na hata ukisoma katika Taisirul Alami juzuu ya kwanza, sharhu ya kitabu Umdatul Ahkami, nani Sheikh Bassami pia kuna maelezo kayatoa pale. Na kuna riwaya ambazo zimethibiti kuwa Abu Huraira alikuwa akitawadha anajificha ili watu wasimjue. Kwa hiyo licha ya kuwa kuna khilafu kutokana na hii jumla ya mwisho faman istataa minkum an yutila ghurratahu, lakini mwanachuoni al-Imam al-Bassami yeye alivyorajihisha katika kitabu chake Taisirul Alami juzu ya kwanza ni kuwa sahihi zaidi faman istataa minkum, haya maneno ni ya Abu Huraira, si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hoja alizozitoa ni kuwa Abu Huraira mwenyewe alikuwa akitawadha anajificha. Sasa kama ingekuwa imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ndo amesema hivyo, ingekuwa hakuna haja Abu Huraira akitawadha ajifiche. Kwa nini alikuwa akijificha? Kwa sababu yeye ilikuwa anatawadha mpaka anafika katika mabega.
Kwa hiyo ilikuwa ni jitihada yake yeye mwenyewe. Bali hiya mudarajatu min kalami Abi Huraira walladhi min kalamihi, lakini kile ambacho ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna ummati yudauna yawma alqiyama. Amma aljumlatu alakhira faqad adrajaha Abu Huraira, hii jumla ya mwisho kaingiza Abu Huraira tafaquhan minhu, kwa sababu ya utambuzi wake fil hadithi, katika hadithi. Yani alivyoelewa yeye kuwa kama Mtume amesema siku ya Kiyama watu wataitwa wakiwa na nuru zao, basi manake watu warefushe nuru zao ili siku ya Kiyama nuru yako iwe kubwa. Ndio jitihada aliyoifanya. Mashia wanamtia kasoro Abu Huraira kwa haya maelezo, licha ya kwamba haya maelezo ambayo ameyatoa Abu Huraira hayakhalifiani wala wanaochuoni hawajampinga. Kwa nini? Kwa sababu neno hadithi ikiwa ni mudraj inajulikanwa, na si kwa maana labda kafanya yeye tu Abu Huraira, bali kuna wenzake wengi katika masahaba ambao pia walikuwa wanafanya, yani inatokea hali kama hizo. Kwa hiyo kitendo hiki sio cha kubezwa Abu Huraira, mbona kwa nini aongeze? Yeye kaongeza kwa sababu ni faqihi, na faqihi anaruhusiwa kufanya istimbati katika masaili tofauti tofauti. Walihadha qala Ibn al-Qayyim fi Nuniya, katika Nunia yake asema, wa Abu Huraira qala dha min kisihi faghada yumayizuhu ulul irfani. Anasema na Abu Huraira qala, alisema mwenyewe, dha min kisihi, kuwa maneno haya nimeyatoa katika mfuko wangu, faman istataa, mpaka mwisho. Ye mwenyewe kaeleza hivyo. Faghada yumayizuhu, kwa hiyo wakawa wanapambanua kile kilichozidishwa, ulul irfani, wale wasomi wakawa wanapambanua kwamba hiki kimezidishwa, hiki ndio cha Mtume. Wa yu'rafu al-idraju bi umuri, na idraji inajulikana kwa mambo. Kwanza bin nasi, kwa ile dalili yenyewe, haithu yati min tariqin akhar, pale itakapokuja katika njia zingine, wayubayinu lahu annahu mudraj, na zile njia zikabainisha kwamba hadithi ni mudraj. Mfano hadithi hii man istataa minkum, Ibn Hajar asema hadithi imepokelewa katika njia nyingi, lakini njia zote hili tamko faman istataa halikuwepo. Kwa maana yake moja kwa moja limetoka kwa nani? Kwa Abu Huraira. Jambo la pili, bistihalati an yakuna nabiyu, kwa kule kuwa haiwezekani, bistihala, kwa kule kuwa muhali, an yakuna nabiyu, kuwa mtume, qalahu, amesema hayo maneno. Muda mwingine tunajua kwamba haya maneno ni mudraj kwa kuwa mtume hawezi kusema maneno hayo. Wadhalika lidhuhuri khata'in fihi, na tutajua hilo kwa kudhihiri makosa katika ile tafsiri au yale maneno yaliyoongezwa, tutajua haya maneno ni mudraj, ima kwa sababu yale maneno yamekosewa, au karina, au kukawa na ishara tadullu, yenye kujulisha, ala annahu la yumkinu, haiwezekani, an yakuna min kalami nabi, iwe ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatu, binasi min ahadi alhufadhi, pale atakapotaja mmoja katika hufadhi la aima, wale wanaochuoni wakubwa mahafidh, yubayinu fihi, akabainisha ndani yake, anna hadha mudraj, hadithi ni mudraj. Ma huwa hukmu lidraj, nipi hukmu ya idraj? Naqulu, twasema in kana yataghayyaru almaana bilidraji, ikiwa inabadilika ile maana ya hadithi kwa kufanya idraji, kwa kuingiza maneno pale katika hadithi, fa innahu la yajuzu, haitajuzu kuongeza maneno pale, illa bibayani, ila kwa lengo la kubainisha. Wa in kana la yataghayyaru bihi almaana, lakini ikiwa haibadiliki maana, mithlu hadithi zuhuri wa tahannuthu, kuwa ni at-ta'abbud, fa innahu la ba'sa bihi, hili halina tatizo. Wadhalika liannahu, na hilo kwa sababu la yuaridhu alhaditha almarfu'a, halipingani na hadithi ambayo ni marufuu iliyotolewa kwa Mtume. Wa idha kana la yuaridhuhu, na ikiwa sasa ile tafsiri yale maneno yaliyoingizwa hayapingani na hadithi, fala mania, hakuna zuio, yani hakuna tatizo, yani hakuna katazo, min an yudhkara, Kutajwa yale maneno yaliyoongezwa, ala sabili tafsiri, katika njia ya kuleta tafsiri, wal idahi, na kuweka wazi. Wa idha tabayyana al-idraju, na itakapobainika ile idraj, fa innahu la yakunu hujja, yale maneno hayawi ni hoja. Tukishajua kwamba haya maneno faman istataa si maneno ya Mtume, hayawi ni hoja kwetu. Liannahu laysa min qawli nabi, kwa sababu si maneno ya nani? Ya Mtume. Fala yuhtaju bihi, kwa hiyo hayatumiwi kama ni hoja, tutayatumia kama ni tafsiri tukiona yanaendana na tafsiri. Wa qawluhu, na kauli yake Sheikh aliposema min ba'dhi alfadhi ruwati ittasala, fa kalimatu ittasala jumla halia. Hii ni jumla halia, naam, ni jumla halia yani ni ile jumla yenye maana ya hali, min fa'ilin, katika fa'ili, atat yani ma atat. Tukirudi pale mwanzo, Sheikh anasema Imam al-Baiquni, wal mudarajatu fil hadithi ma atat, na mudarajatu katika hadithi ni ile iliyokuja. Atat ni fi'li madhi na fa'ili wake ni mudarajati. Kwa hiyo kile kilichokuja katika hadithi, ile mudarajati zilizokuja katika hadithi, min baadhi alfadhi ruwati, zikiwa na baadhi ya matamko ya wapokezi, muttasilatan, hiyo ittasalat ni fi'li madhi, imekaa fi mahali nasbi halia, yani imekaa pahala pa nasbi, yani ni hali. Manake ma atat muttasilatan fil hadithi, ile hadithi itakayokuja ikiwa imeungana na baadhi ya matamko ya wapokezi, basi itaitwa nini? Ni mudraj. Ndio Sheikh asema na ittasalat ni jumlatu halia min fa'ili. Hii jumla imekaa imekaa ikiwa ni hali ya fa'il ya atat. Atat ni fi'li, fa'ili wake ni nani? Ni mudarajat, ni zile hadithi. Mudarajati ni zile hadithi zilizoingizwa maneno. Kwa hiyo tukisema atat mudarajatu, na zile hadithi ambazo zimekuja, atat ni fi'li, zile hadithi ambazo zimekuja zikiwa ni mudarajat muttasilatan, hali ya kuwa, umeona, muttasilatan, hali ya kuwa. Kwa hiyo katika matamko ya Alimamu al-Baiquni imekuja ittasalat, hali ya kuwa hizo hadithi zimeungana, lakini asili yake ilikuwa hivi, ma atat muttasilatan, hali ya kuwa zimeungana, fil hadithi, katika hadithi. Kwa hiyo Sheikh asema ittasala ni jumla halia min fa'ili, ya fa'ili ya fi'li atat, yani ma atat muttasilatan fil hadithi biduni bayani, bila ubainifu. Ani ni masaili ya kilugha katika masala ya hali na mfano wake sababu hali inakuja kukielezea, yani kukibainisha zaidi kile kitu. Kwa hiyo ittasalat hapo inakuwa ni jumla ya nini? Ya ata, ya fa'ili wa fi'li atat. Kama hapo hujaelewa, basi jitahidi usome hizi ilmu za ala ambazo zitakuwa zinatusaidia katika masaili haya ya ilmu, kwa sababu huko mbeleni, yani kila unavyozidi kusoma katika kila fani kuna vitu utavihitaji. Kuna ilmu za ala ambazo mwanafunzi hatakiwi kuziacha. Hutakiwi yani ukawa hujui nini, hujui nahau, hujui sarfu, hujui balagha, wala haujui labda ilmu ya mustalahul hadithi, haujui usulul fiqh. Unapotea sasa, unapotea. Kwa sababu huko mbeleni kuna vitu vingi tutavihitaji, na ili uvielewe lazima urudi katika kanuni zake. Sasa kama hapa pia neno faili huelewi, maanake unatakiwa urudi katika lugha, uende ukasome nini maana ya faili, ili tukija hata katika mustalahati kama hizo, ukikuta pahala pameandikwa huyu ni faili wa kitu kadha, unaelewa. Ukiambiwa hii jumla ni jumla halia, unaelewa. Ukiambiwa hii jumla ni muakida, ni jumla ni sababia, unaelewa. Ukiambiwa hii jumla ni inshaia, ni jumla khabaria, ni jumla duaia, unaelewa.
Lakini kama wewe utasema bwana, lugha zina wenyewe mimi sio kila kitu lazima nijue. Kweli sio kila kitu lazima ujue, lakini kuna vitu lazima uwe, yani lazima uwe navyo kwa sababu ni msingi. Yani hata kama hutokuwa mbobezi katika lugha, lakini uwe na mtazamo kidogo, uwe na sehemu kidogo ya kujishikilia, umjue faili ni nani. Na kitabu ambacho mimi naweza kumshauri mtu asome, mfano kitabu Qatrun Nada. Ukisoma kitabu Qatrun Nada, hata kama hautakuwa ni mutakhasis katika lugha, kitabu Qatrun Nada kitakusaidia hata kama hautasoma kitabu kingine. Ukisoma kitabu Qatrun Nada, sio matni, sharhu yake ya nani huyu Ibn Hisham, isome yote matni yake na sharhu yake, ile inakutosha. Hata kama hutosoma kitabu chochote cha lugha baada ya hapo, ile itakusaidia katika vitu vingi. Kama hujasoma Nahwu al-Wadhi, kama hujasoma nini, basi tafuta mtu akusomeshe Qatrun Nada, hii itakusaidia katika masaili yako ya kiilmu. Lakini kama utapuuzia, yani itakuwa ni jambo zito. Na lugha sio ngumu, lugha sio ngumu, bali kuna ilmu ni ngumu, kama fiqh ni ngumu. Ilmu ya hadithi ni ngumu, usikudanganye mtu. Ilmu hizi za nini, mfano kama hizi ilmu za kawaidi, mfano kawaidi alfiqhiyya, pia zina ugumu wake, lakini sio ilmu ya lugha. Ilmu ya lugha Sheikh Uthaymeen asema